Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa huyu Mwijaku mbona kama anamtukana GIGYMONEY?
Yani sana sana, eh? Kwa sababu maneno ambayo anayozungumza sio rafiki.
Maneno ambayo anazungumza jamani sio rafiki kabisa.
Kwa na Gigi moto wake sema tu ni kwamba bahati nzuri ni kwamba hataji jina, lakini sisi wa kujiongeza tunajua anamlenga ni nani. Kama angemtaja jina ndo angejua Gigi ni mtu gani, wa aina gani, eh? Maana Gigi yule ni mtu ambaye hana break.
Kana break.
Akiamua kukufungukia na kufungukia kweli. Yuko lazima yake bando hata la laki aingie live hata siku nzima.
Bwana tunafahamu Mojay bwana anafunga ndoa na.
Okay.
Jana bwana katika maandalizi sasa kabla ya ndoa naona Mwijaku alikuwa huyu Mojay alikuwa katika issue nzima ya kutesti mitambo na yani kutesti mavazi na nini au sio?
Sawa.
Ya kupendeza na nini. Sasa Mwijaku akawepo pale.
Akawa anatoa neno.
Mwijaku bwana akawa anajaribu sasa kumsihi Mojay kwamba sasa hivi anaenda kuoa, amepita sehemu nyingi chafu.
Chafu mno. Yaani sio chafu tu. Sehemu mbaya chafu. Kwa maana yake ulikuwa na maisha, ulikuwa na watu, umedate na watu, anamwambia umechovya chovya sehemu mbaya chafu. Mwijaku
Hata mke wake akisikia jamani zitakuwa ni mbaya sana.
sana yani.
Umechovya chovya.
Sehemu mbaya. Kila siku umepata mke, nenda katulie wa kufanana naye. Kwa kina Gigi wote, Mojay ndo mzazi mwenzie na GIGYMONEY.
Jamani, kabla tujawekea video, jamaa anasema hivi kwanza.
Ruka sana, umechovya chovya sana, hatimaye Mungu amekuonyesha wa ubavu wako usiku wa leo. Najua ukatulie kwenye ndoa yako, umepita sehemu nyingi, sasa huku unakwenda kutulia. Umempata mwanamke mwenye hadhi na wewe mzuri, ana akili. Mwanamke wako ana akili, ana akili, ana akili na ana hofu ya Mungu.
Ana akili mno, ana hofu ya Mungu iliyopitiliza.
Tulia, umepata mke. Kote ulipopita ulikuwa unajifunza, umejifunza mengi, umekutana na vitu vizito, umekutana na watu wasiofaa, wachafu, wadudu. Leo umeenda kumpata mke wako.
Mwijaku. Mwijaku ana wachafu, wadudu.
Yaani umekutana na watu wadudu wasiofaa.
Anapandisha sauti yani.
Yaani hebu tuangalie hapo sasa video ambayo bwana imeweza kupostiwa, tuiangalie yote hapo kwa ujumla.
Umerukaruka sana, umechovya chovya sana, hatimaye Mungu amekuonyesha wa ubavu wako usiku wa leo. Najua ukatulie kwenye ndoa yako, umepita sehemu nyingi, sasa huku unakwenda kutulia. Umempata mwanamke mwenye hadhi na wewe mzuri, ana akili. Mwanamke wako ana akili, ana akili, ana akili na ana hofu ya Mungu.
Ana akili mno, ana hofu ya Mungu iliyopitiliza.
Tulia, umepata mke. Kote ulipopita ulikuwa unajifunza, umejifunza mengi, umekutana na vitu vizito, umekutana na watu wasiofaa, wachafu, wadudu. Leo umeenda kumpata mke wako, umepita sehemu chafu, sasa umemkuta mwenzio msafi. Ukatulie kwenye ndoa yako. Na mimi nitakuwepo hapa, na mimi nitakuwepo kama mtu wake wa karibu. Ameenda kuoa, amepita sehemu chafu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema, Mwijaku akaja akaendelea kwamba hatimaye Mojay leo anafunga ndoa. Ikawa sasa siku ya jana, Mojay akaja akasema naam. Sasa kwamba nitieni GIGYMONEY amsikie Mwijaku anavyozungumza.
Anavyotukana, anavyomdhalilisha.
Sasa kwamba soon ataingia live. Kwa sababu kwamba kabisa maana yule ni hatari.
Ya, Gigi ni hatari sana. Akishajua kwamba, kwa sababu hata mwenyewe hata kama hajamtaja jina, ameshajua kwamba hapa ananiongelea mimi. Sasa kinachofuata ni kulipwana.
Yeah, of course.
Kinachofuata Gigi ni kuingia live na kuanza kumwashia Mwijaku. Na anatukanaga sana nani Gigi ni hatari, anatukana sana, sio poa mno.
Sasa kwamba Mwijaku hicho kilemba kama mama Jusi wa Mashariki. Sasa kwamba mashavu yatapasuka sio kwa passion hiyo aise. Kwa mwingine akaja akasema kwamba tucheke kidogo. Kwa kweli waite tuongeze wai. Sasa kwamba ukute anaolewa Mwijaku. Sasa kwamba yani hata GIGYMONEY ni mchafu ila Mwijaku utafika ahila madukani umechoka sana.
Hela madukani. Jamani.
Japo mwingine akaja akasema kwamba amerukaruka sana, amechovya chovya sana na amepita sehemu chafu. GIGYMONEY ananili Mwijaku.
Hatari sana. Kwa maana yake Mojay, wanawake wote ambao ashakuwa nao ni sehemu za ovyo ovyo, chafu nini, madudu yani ovyo ovyo.
Anauliza au kwa na akili.
Ana akili sana. Ana akili.
Yeye mwenyewe anakazia pale, DC wanaongeaga na pitiliza yani. Watu wanamwambiaga Mwijaku wewe ndo mtu anayeongoza kuongea wanawake vibaya, lakini wewe huyo huyo Diamond akionekana yupo na mwanamke labda huyo anazalilisha wanawake kila siku, anabadilisha wanawake wengine, lakini wewe ndo ukianza kuongea unajikuta unaongea zaidi hata yule ambaye anabadilisha wanawake tofauti tofauti. Mwambino
Sasa kwamba jamani, Mwijaku sio mzima kwa kweli. Kwa sababu kwamba Mwijaku unanivunja mbavu. Kwa sababu kwamba da Swaiba, kwa usia huo nadhani atakuwa kakuelewa.
Mwamba lazima aelewe. Lakini sasa inabidi awajibike. Yes, ana mtoto kule kwa Gigi, inabidi afanye juu chini aendelee kutoa matumizi Gigi.
Unamkumbusha pia hilo.
Kwa sababu unajua kwa mfano sivyo ameshaoa, akishaoa ndo kuna hatari ya kutokumbuka tena pesa kule, kwa sababu unajua kuigawanya pesa kwenye familia.
Toa kabisa matumizi. Na pia nadhani ni na nature mwanamke pia ambaye yuko atakuwa naye. Kuna wanawake wengine wanakuwa na huruma pia kwamba bwana kuna mtoto kule, hebu mjali.
Mtoto wako yule simjali, lakini ni unaambiwa katika maisha mwanamke ambaye anakuja akubali mtoto wako ambaye umezaa nje ni wachache sana. Ukimpata mwanamke mshike kwa mikono miwili, kwa sababu ni yani ambao anakuwa na upendo yule, yeye kwa mfano hajakuzalia lakini bado ana upendo yule mtoto wako yule, yani ampende kama kwake.
Alafu unaweza sasa ukakuta mke wako wa ndani anampenda ule mtoto wako wa nje, alafu yule mwanamke wa nje hampendi huyu mwanamke wa ndani.
Kwa maana yake inakuwa hata hana neno mtoto.
Lakini yeye mwanamke wa ndani hata hajali hilo. Yeye anachojali ni mtoto anapata matumizi basi.
Kwa maana yake aga ni bahati sana kumpata mwanamke ambaye hata kwamba bana unajua mimi na mtoto mwingine sema hey, kalete katoto jamani, kalete. Yani hivyo akapenda, yani kama kakwake. Ni wachache sana, wachache mno. Wanawake wa hivyo yani wengi wao waga kama vile wivu fulani sijui ni nini yani, ndio maana ukuta wanalaumiwa sana mama wa kambo. Sijui yani ni wivu ambao haina hata maana. Sasa mtoto mdogo yule hana kosa, hana hatia, lakini unajikuta unamtengenezea, unaweka chuki kwa mtoto mdogo.
Mngasa kwamba katika hawa wadudu ndo mdudu wa kwanza. Katika hawa wadudu wewe ndo mdudu wa kwanza, tena mdudu haswa, una aibu, una bwabwaja tu. Umelishwa betri mtu mzima hovyo. Usioyafanya mambo yako, kazi kuongea sio kuhusu mdudu wewe.
DC. Katika ambao nasema ni wadudu, basi ndio yumo kwenye wadudu. Watu wataanza kumkumbushia na vitu ambavyo vishapita.
Kwa sababu kwamba yani hata sijui nacheka nini, ila wanawake tutaingia peponi kukumiliki wewe yataka moyo. Kwamba ila wanawake tutaingia peponi kukumiliki wewe yataka moyo.
Kwa maana yake mke wake.
Kwamba wanawake wote anaona kabisa lazima tuingie peponi kwa sababu kuna mtu anaishi na wewe.
Kwa sababu kama kuna mtu anamiliki Mwijaku, anamiliki Mwijaku kabisa, mume wangu huyu hapa.
Na yuko comfortable.
Na Mwijaku anapost kwenye page yake Instagram na kila mtu anaona hadi na mke wake. Ushamzoea tu yani, maisha yanaenda kama kawaida. Kama Baba Levo. Baba Levo mpaka mke wake siku hizi anakuwa anaenda na comment kwa Baba Levo, kama Baba Levo amefanya kitu cha kuchekesha, mpaka mwanamke wake anacheka. Kwa maana unakuta alimpendea pia ucheshi wake, akasema kwamba ni wako anacheka sana, ni mvunjaga ambavyo.
Kwa sababu kwamba mkeo akiunguza mboga anakiona cha moto, maana unanongwa ya kwapa mzee, hata upulizie perfume bado litanuka.
Mambo ni hatari.
Kwa unamuona kama jamaa fulani hivi ambaye ananongwa. Haya bwana.